Ya ama katika eneo la Nyahururu ili tuweze kuzungumza na mwanahabari wetu ambaye ni Laban Muhinda. Laban Muhinda, wakazi wanasemaje kuhusu mjadala wetu?
Naam, Onsare, shukran sana. Nami hapa ninao tu baadhi ya waendeshaji bodaboda kutoka mji huu wa Nyahururu huku ni kaunti ya Laikipia, ambao vilevile ningependa kupata hisia zao ni zipi kuhusiana na changamoto za mazingira katika kaunti hii. Kwa sasa wacha tusikie wana yepi ya kusema.
Mimi ni mkaaji wa Nyahururu Igwamiti Ward. Katika ile changamoto tunakuaga nayo ama serikali ya kaunti ya Laikipia inakuaga nayo, tunakuwa sana sana na shida ya tuseme ya kuokota takataka, tuseme kama eneo la site, core site na kama upande wa sokoni. Hata ukiangalia sana katika bridge yenye ziko mpaka unakuta zimeblock, hakuna maji. Unaweza kuta katika plot kadhaa katika site moja hakuna maji, watu wanahangaika wakitafuta maji. Hiyo ni changamoto ingine na tena hatari sana, kwa sababu hapo ndipo unakutanga watu wako na shida mpaka ya ugonjwa ya kolera. So ningeomba tu serikali kwa sababu ya mvua yenye inakuja iangalie sana sana drainage, kwa sababu hata wakati huu hawajaanza kujipanga na mambo za drainage. Kwa hivyo tukiangalia sisi kama environment yetu ya Laikipia hatuko sawa, kwa sababu drainage haziko sawa, maji haiko sawa. Ukiangalia kama saa hii pande yenye niko ya site, hata kwako labda ni kuna maji yako imepotea mara ngapi? Saa hii hata hakuna maji hapa tu karibu katika about 50 meters maji bado haijatengenezwa, na bado ile maji yenye inakuja ikitengenezwa sio maji ile unaweza sema ni maji safi, ni maji yenye ambayo hauwezi ikunywa. So sisi kama wakaaji tunajikuta tunaenda kurefill maji ama kutafuta maji yenye ni ya kulipia. Tukiomba serikali hapo iangalie na itusaidie.
La drainage unapata kama miaka 3 sijaiona hii kaunti watu wanasafisha hii mitaro. Unapata kama saa hii tumegojea mvua kubwa, kama hata saa hii Laban, saa hii hata ukipiduka upande wako wa kushoto uangalie hapa kuna mtaro kubwa sana. We kutazama tu unaona imejaa nyasi, hakuna maji inaenda, kuna blockage hapa. Sasa tunapata unaona ya kwamba Laikipia side za environment wako chini sana.
Naam, Onsare, na kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya baadhi ya waendeshaji bodaboda kutoka mji huu wa Nyahururu wakisema kuwa kwa kiwango fulani serikali ya kaunti hii haijajipanga ipasavyo kuweza kukabiliana na uchafuzi wa mazingira. Hivyo wanatoa wito kwa serikali ya kaunti chini ya uongozi wake Gavana Joshua Irungu kuhakikisha kuwa imeweza kuipa kipaumbele sekta ya mazingira ili kuboresha afya ya wakazi wa eneo hili. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongeza la kuregesha usukani kwako Onsare.
Naam, shukran Laban Muhinda kwa kuzungumza na baadhi ya wakazi kutoka kaunti hiyo ya Laikipia.